Na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC imefichua kuwa visa vya matamshi ya chuki nchini vimepungua hasa kwenye ulingo wa kisiasa. Kwenye taarifa ya vyombo vya habari hii leo, NCIC imeweka bayana kuwa haijaamuru kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua kufika mbele yake kama inavyodaiwa, huku ikipuuzilia mbali taarifa kuwa NCIC inachunguza madai ya matamshi ya chuki kufuatia mkutano wa Limuru 3. Hii hapa taarifa hiyo.
Tume ya Kitaifa ya Uwiano wa Utangamano nchini NCIC imekana madai yaliyoibuliwa hivi majuzi kuhusiana na kuamrishwa kwa mwanasiasa Martha Karua kufuatia mkutano wa Limuru 3. NCIC kadhalika imeeleza kuwa inachunguza ni nani alianzisha na kueneza taarifa hiyo ya kupotosha.
The issue of Limuru 3 has become very emotive, I would say. Last week, you might have seen news that NCIC had summoned Honorable Martha Karua, which obviously was fake. We had not done that.
NCIC vilevile imeripoti kupungua kwa kiasi kikubwa visa vya matamshi ya chuki hususan kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa mujibu wa data za hivi karibuni, tume hiyo imepokea jumla ya kesi 66 ambapo kesi 43 zinachunguzwa, 13 zimekamilika na 2 ziko mahakamani.
But what we want to say as a commission is that we have taken what was said in Limuru 3 very seriously. We are investigating. We have instructed our investigation team to now look at what was said by who, so that we can take it up. Because if then it happens that there were utterances that would equal to hate speech or ethnic profiling, etc., then we will take it up. So investigations are already underway.
Zaidi ya hayo, tume hiyo inajitahidi kufanya utafiti unaolenga kuboresha uwiano wa kitaifa. Hii ni pamoja na kushiriki mazungumzo yanayolenga kukuza amani miongoni mwa vijana na watu walio hatarini katika maeneo ya mijini. Kwa siku zijazo, NCIC inapanga kuendelea kushirikiana na washikadau muhimu na mashirika ya kidini ili kudumisha amani katika maeneo yaliyoathirika. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Mumbi Waweru.